Mwezi mtukufu wa Rajab, ambao ndani yake tukikumbuka yaliyopatikana kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah jalla jalalu, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ya safari kutoka Makka kufika Aqsa, roho huwa zikiumia, pamoja na furaha nyingi ya kukirimiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutolewa Makka kwenda katika Masjid al-Aqsa, kwa kukusanyiwa mitume, akakusanyiwa mitume katika msikiti hono, akawaswalisha, akawa imamu. Walakin tukitizama alwaqi, waqi vile ulivyo, yani hali vile ilivyo kwa maeneo kama yale, utapata simandi wenye kusema machozi ndani ya nyoyo zetu huturizika. Kwa mke kumwaga mumewe, kwa mume kumwaga mkewe, kwa watoto kuwaaga wazazi wao, kwa majirani kuwapoteza majirani wenzao, kwa marafiki kuondokewa na marafiki zao. Yani almuradi kila leo katika eneo kama lile la Palestine, Gaza, kila kipenzi kila leo humwaga kipenzi mwenzake. Mfano wake ni kama tumekusanyika hapa, ni wakati wowote sisi huyo ustadha anayetolea darasa Israeli atakuja atampiga risasi. Ni wakati huu wa dhuhuri, hatujui alasiri hapa katika wasikilizaji wanaosikiliza nani atakayepatikana. Ndio hali wanaoishi ndugu zetu katika sehemu kama hiyo. Kwa tukio tukufu lililopatikana ndani yake, malengo ya tukio hilo ni kuondoshewa Bwana Mtume Muhammad huzni katika yaliyompata. Mwenyezi Mungu awapatie faraja ndugu zetu, aondoshee huzni walizonazo, kwa sababu tukio la Isra na Mi'raj ni tukio ambalo sababu yake ya msingi ni Bwana Mtume Muhammad kupumbazwa, kuliwazwa, kuondoshewa huzni iliyojaa katika moyo wake kwa kuondokewa na mke wake Asaida Khadija binti Khuwailid na ammi yake mtetezi Abu Talib. Hizi zilikuwa ni nguzo mbili zilizokuwa zikimtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asaida Khadija binti Khuwailid la tahtaju ila ta'rif, hahitaji introduction kwa kila Muislamu. Ni mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, alikuwa ni mke kwa Bwana Mtume Muhammad wakati Mtume ahitaji mke, na alikuwa ni mama kwa Bwana Mtume Muhammad wakati Bwana Mtume Muhammad akihitaji mama kumlea. Alikuwa ni ukhti yake Bwana Mtume Muhammad wakati Mtume yuko katika situation ya kuhitaji ukhti wa kumpumbaza. Aliyemaliza na kutumia mali yake yote kwa kuutetea Uislamu, aliyemsadikisha Bwana Mtume Muhammad wakati watu walipomkanusha, alipomuunga Bwana Mtume Muhammad wakati watu walipoamua kumkata. Kuondokewa na kipenzi kama huyo, mke mliwazi mpumbazi, ni huzuni moja kubwa sana, hasa iwapo mke mwenyewe ni yule ambaye ukitoka nje ukiingia nyumbani hakuongezei pressure juu ya pressure, la hukuweka juu ya mapaja akakupapasa kichwa na akakufungua mishipa yote iliyofungana wakati watu wamekuudhi nje, kama alivyokuwa akifanyia Bwana Mtume Muhammad. Ametoka amepambana na kina Abu Jahal na kina Abu Talib na kina Abu Lahab na wengineo katika aadaul Islam, yuwarudi nyumbani, Sayyida Khadija ambia, wewe la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza nusra. Wewe waunga kizazi, wewe watoa ulichonacho, wewe wasaidia maskini, Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza. Wakati hono hono tukimzungumza Abu Talib ambaye alikuwa ni ammi yake, ndugu yake babake Bwana Mtume Muhammad, Akisimama kifua mbele. Makureshi wataka kumfikia Bwana Mtume Muhammad kwa uadui mpaka kutaka kumuua. Jamaa, yani hata akili pia mmekosa nyinyi. Yani nyinyi munipatie mwana wenu, mtoto wenu ni mlee, mimi niwapatie wangu mwana mkamuue? Haiwezekani. Nguzo hizi mbili zikaondoka katika dunia. Akafariki Abu Talib, akafariki Sayyida Khadija, kiasi cha kuwa ule mwaka katika jumla ya miaka iliyompitia Bwana Mtume Muhammad uliitwa title yake Amul Huzni, mwaka wa huzni. Ongezea juu ya hayo, Mtume amekosa nusra, mtu wa kumtetea katika mji wa Makka. Abu Talib amefariki na Sayyida Khadija ameondoka duniani. Akaona mimi afadhali nielekee zangu Taif nikatafute support. Kufika Taif, mapokezi aliyoyapata ni kuporoka mawe mpaka damu zikaturuzika katika mwili wake kwa kupigwa kwa mawe, alayhi salatu wasalam.